Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana ameamua alizungumzie sakata zima la huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert bwana, kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni, kama unavyofahamu ni kwamba ni moja kati ya habari ambayo imetrend sana. Amechoma gari ambayo alipewa kama zawadi na mtumishi ambaye anafahamika kwa jina la Nabii GeorDavie kule Arusha mnamo mwaka 2021. Kwa hiyo huyu jamaa yeye ameamua kuichoma ile gari. Kwa mujibu wa habari ambazo zinasemekana ni kwamba huyu Goodluck Gozbert, wadau wengi sana walikuwa wanasema kwamba tokea alivyopewa gari ile ni kwamba amepotea kimziki, kwa sababu huyu ni msanii wa mziki wa Injili. Kwa hivyo basi wadau wanasema kwamba tokea alivyopewa ile gari amepotea mazima, hakuna hata mtu anayefuatilia kile anachokifanya, hakuna ngoma ambayo anaitoa au ambayo ameshaitoa ikatrend, wala hakuna hata show ambayo imemake headline katika mitandao ya kijamii au popote pale, hususan tokea mwaka huu 2021 alivyopewa hiyo gari kama zawadi. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli nadhani mwenyewe pia vimemgusa na akaamua kuichoma hiyo gari. Umeona bwana. Kwa hiyo kashfa, maneno, shutuma zimekuwa nyingi, ameamua kuchukua maamuzi hayo. Na hili ni jambo ambalo watu wengi sana wamekerwa nalo na watu wengi sana wamekuja kulizungumzia swala hilo, na miongoni mwa watu hao ni huyu hapa Mr Pimbi pamoja na ukiachana na Mr Pimbi, mtu mwingine ambaye amelizungumzia hili swala ni mchungaji anaitwa Mashimo. Mashimo naye pia amelizungumzia hili swala na yeye pia ameelezea kwamba kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza kafanya havi make sense, na hiki ni kimojawapo. Yani swala ambalo amelifanya huyu Goodluck Gozbert ni kwamba ni kitu ambacho haki make sense. Umeona? Point ambayo amekuja nayo ni kwamba huyu kijana alipewa gari lakini pia akapewa na milioni 6. Alipewa kwanza milioni 2 za mafuta, hela ya kubadilisha tires pamoja na pesa nyingine tena alipewa milioni 4 baadaye. Umeona? Kwa hiyo inasemekana kwamba alipewa takriban milioni 6, lakini sasa kitendo cha yeye kuchoma hii gari, sasa je, kama amechoma gari, je, milioni 6 aliyopewa iko wapi? Na yeye nao pia ameichoma au ni nini ambacho amefanya na ile pesa ambayo alikuwa amepewa? Umeona bwana. Kwa hiyo kama umechoma gari, tuambie na ile milioni 6 nayo pia uliopewa umeipeleka wapi, umeifanyia nini, kama umeichoma au la. Umeona bwana. Kwa hiyo hawa wakina Mr Pimbi pamoja na Mashimo wamekuja kulizungumzia swala hilo, na kama ulikuwa unafuatilia vizuri kipindi kile cha mwaka 2021 22, ni kwamba wasanii wengi sana walikuwa wanaenda kule kwa GeorDavie. Watu wengi sana walikuwa wanaenda kwa Nabii GeorDavie kwa lengo la kwenda uwaga, wengine walikuwa wanaitwa, wengine walikuwa wanaamua tu kwenda, na ukienda pale of course lazima atakupa pesa, atakupa zawadi kama hivyo magari. Kuna watu wengi sana wamepewa magari, na miongoni mwa watu hao ukiachana na huyu Goodluck Gozbert ambaye alipewa Mercedes Benz, mkali wenu akiwa kama comedian alitunga nyimbo ya kumsifia GeorDavie akapewa BMW ambapo inasemekana kwamba yuko nayo mpaka leo. Lakini ukiachana na ile gari ya BMW ambayo mkali wenu alipewa na Nabii GeorDavie, tunakumbuka kwamba kuna mtu mwingine naye pia alipewa gari ambaye ni huyu mchungaji Mashimo, yeye alipewa Alphard. Kwa hiyo ni kwamba at the end of the day wasanii wengi sana watu wengi tu walikuwa wakipewa magari. Huyu Mr Pimbi alienda na yeye pia akapewa pesa mara ya kwanza, alipewa pesa kama mara tatu hivi, milioni kadhaa. Maana kumbuka mara ya mwisho alivyoenda alipewa tena pesa, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi ambacho yeye alivyofunga ndoa tu akaenda. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hawa nao pia wakiwa kama watu ambao wamesha wana ukaribu huo na huyu Nabii GeorDavie, kama hivi Mr Pimbi naye pia ameamua kulizungumzia ili swala kiundani zaidi kuhusiana na tukio ambalo huyu Goodluck Gozbert amelifanya. So hebu msikilize hapa Mr Pimbi, then tuangalie maoni ya wadau.
Kuna vitu vya kushangaza sana, hili nalo ni la kushangaza. Sawa, umechoma gari, kwani ulipewa gari tu peke yake? Naongea na wewe Goodluck Gozbert, ulipewa gari peke yake? Ulipewa gari, ulipewa na fedha taslimu milioni 6. Kachome na pesa. Kama huwezi kuchoma pesa, rudisha pesa za watu, si ulipewa nazo? Au gari ndo chafu na pesa ni safi, si ndio? Alafu kitu kingine najiuliza kitu cha ajabu kwelikweli. Hivi hata katika maandiko yetu ya dini yanasemaje? Mungu anasemaje?
Umepewa kitu kichafu, si ukitakase? Kitakase kiwe kisafi. Huna viongozi wako wa dini ambao wewe unawaamini, umeshindwa kumwamini baba yetu nabii mkuu Dr. Jodevi. Huna viongozi wako wa dini unaowaamini waende wakaombee hiyo gari uitumie? Anyway, hutaki kuitumia, basi rudisha gari kwa mwenye nayo. Unachoma ni yako, si ulipewa? Kama huitaki tena rudisha kwa mwenye nayo. Wewe unakwenda kuchoma. Imenishangaza sana. Eti inasemekana kwamba Jodevi anatafuta nyota yako, nabii anatafuta nyota yako. Kwa kipi aje kukitafuta kwako? Yaani nyota yako wewe.
Yeah, so hayo ni maoni ya Mr Pimbi kwa upande wake yeye alivyolifuatilia hili swala au kulitazama hili swala kiundani, ameona kabisa kwamba ni vitu ambavyo havi make sense. Umeona bwana? Kwa hiyo kama huyu Goodluck Gozbert alipewa gari na alipewa pia pesa, kama gari ameamua kuichoma, je, pesa imekuwaje? Amefanyia nini? Yuko nazo au yuko nazo? Na pia kuna hizo vitu ambavyo vinasemekana kwamba eti anadai kwamba nyota yake ilififishwa, alipokonywa au alichafuliwa nyota yake au vitu na vya namna hiyo, vitu vya kiimani, kwa mujibu wa vitu ambavyo vinasemekana huko mitandaoni. Wadau wanasema kwamba inakuwaje sasa pesa ulichukua ukatumia, je, pesa haituchafui nyota? Lakini gari umeamua uichome. So ni maswali ambayo yamekuwa yakisumbua vichwa vya watu wengi sana na ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Sasa Mr Pimbi amezungumza hivyo, lakini pia akaambatanisha na caption hapa inasomeka kwamba acha leo nimpe makavu yake huyu Goodluck Gozbert. Alafu katika comment section hapa comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza. Umeona bwana, comment ziko hapa nyingi sana. Aha, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna mdau hapa amesema kwamba bwana Homeboy, usisahau hujafikia kumpa eti makavu. Maamuzi yake nadhani kabisa usiadharau besti. Haya maisha ya leo hii nadhani bakiza maneno ya ziada homie. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyu ni Daz Lucas, huyu amekuja kuandika hivyo kwamba usidharau maamuzi ya mtu. Kwa kama ameamua kufanya vile ni maamuzi yake. Kwa unapozungumzia swala kama hilo unatakiwa ubakishe maneno mengine. So huyo ni Daz Lucas. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bob Mastori amekuja amecomment akasema kwamba bwana, ningeshangaa sana kama ungekaa kimya. Aha. Elidevi amekuja amesema kwamba bwana Pimbi, pesa tumetumia. Haya. Mwingine huyu hapa anaitwa Kisata Leonard anasema kwamba bwana Pimbi, nilikuwa naona una akili kumbe hauna, kama vitu vya rohoni hamvijui mkae kimya. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.